Siku mkubwa wa Kaskazini Kinyasini, kwamba wale ndugu zetu ambao waliotoa na sisi kwa muda karibu miaka 9, baadhi yao tumekuja nao hapa kupunguza angalau ile kiu ya Waislamu waliokuwa nayo. Tumeandaa program makusudi kwamba angalau tuondoe ile kiu kwanza, japokuwa Nungwi na Kinyasini, kwa ndugu zetu wengine wako Nungwi sasa hivi, na sisi leo tuko hapa hapa mbele yenu, tunaye amiru wetu Faridi na vijana wetu wawili, katibu wa jumuiya vile vile tunaye vijana wetu mwingine vile vile. Kwa hivyo tutapoendesha programu zetu tutasimamisha na mtawaona, lakini kubwa ni kwa zaidi kwamba dua zetu tulizokuwa tukaziomba huku na kule na nguvu zenu ndio mkazitia, basi Mwenyezi Mungu dua hizo amezikubali, kwamba yeye ndio anaanza na yeye ndio anamaliza. Kwa hiyo kazikubali na ndugu zetu tarehe 16 mwezi uliopita tulianza kuwa nao moja moja mpaka sasa hivi tunao watu karibu 40. Kuna vijana wengine kiasi 4 tu walikuwa bado hakutoka kwa sababu maalum. Kwa furaha za nyingi mno tulikuwa nazo sio kifani, lakini kwamba wao wamechukua muda mrefu sana na mjua wana machoko makubwa sana. Kwa hivyo utaona toka kutoka karibu mwezi mzima, na leo ndio kwanza tumebahatika kufika hapa na kuweko Nungwi. Kwa tustamiliane, baada kutulia basi itakuwa ni program nyingine hasa za kuweza kuja. Lengo la kuwaleta kupunguza ile kiu yenu, lakini pia na kuweza kusalimia na kutoa shukrani tu, na hali kadhalika Pemba tunasubiriwa hali kadhalika. Kwa hivyo tukaona tusiweze kuondoka sisi hapa kwenda Pemba, chakula chote kinaanza nyumbani, au sio? Kwa angalau tuwapunguzie punguzie hapa, na hiyo ndio kwanza kaskazini, hatujaenda kusini wala hatujaenda kati. Kwanza tumeanza hii ni safari ya mwanzo kwa huku shamba. Kwa tunaomba utulivu, ndio utulivu ili kuweza kumaliza shughuli zetu kwa usalama kabisa kabisa, na kila mmoja atapata nafasi ya kuweza kuondoka. Mimi ndio kuwepo hapa nipata nafasi kumkaribisha Sheikh Faridi, ili aweze kutoa salamu na shukrani, alafu ratiba nyingine itaendelea, nitaieleza baada ya kumaliza yeye insha Allah. Sheikh Faridi, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka kama tuhibbu rabbuna wa tarda wa kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, tumshukuru Allah jalla jalaluhu. Ujio wetu wa leo kuja hapa ni kuonana na nyinyi ndugu zetu Waislamu, kukushukuruni, kwani maandiko yanasema man la yashkuri nasa la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hawezi kufikia upeo wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati Ibrahim sura 14 aya 7, Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ametangaza wazi kabisa, Mola wenu mlezi, kuwa pindi mkinishukuru mimi nitazidisha neema zangu kwenu, nitazidisha kheri yangu kwenu, nitazidisha fadhila zangu kwenu, nitazidisha hifadhi yangu kwenu. Bado tunahitaji rehema zake Jalla Jalalu, au hatuhitaji? Tunahitaji fadhila zake Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji hifadhi yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wale ambao wasioupenda Uislamu hawa hawatuacha kuufanyia vitimbi vya Nuni na Firauni mpaka wahakikishe wamekutumbukizeni katika dimbwi la ukafiri, kama wataweza. Alhamdulillah, Allah akasema in istata'u, kama wataweza. Inshallah hawataweza. Kwa hiyo bado tunahitaji hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawajibika tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mmetufanyia wema mwingi sana, mwingi sana. Tumesikia mengi kuhusiana na jitihada zenu za hali na mali juu ya unyonge ambao mliokuwa nao, mliokuwa mnaishi na mnaendelea kuishi nao. Lakini kutoa ni imani, kutoa si utajiri. Kuna watu wanamiliki mamilioni kwa mamilioni, lakini si watoaji, si wasaidiaji. Kuna watu wana nguvu kweli kweli, lakini si watu wenye kupewa taufiki ya kufanya mambo ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweni wasikivu. Mwenyezi Mungu hamuongozi mtu aliyekuwa fasik. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupeni nyie taufiki, akakuongozeni kuweza kusimama na ndugu zenu Waislamu kwa hali na mali. Semeni alhamdulillah. Tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukimshukuru Allah atatuzidisha imani, na imani ndio tunayoitaka sisi. Tukipata imani maana yake ndio tumepata uchamungu. Tukipata uchamungu maana yake ndio tumepata ufunguo wa pepo. Nani asiyetaka pepo? Kullu ummati sayadkhuluna aljanna illa man aba. Umma wangu wote utaingia katika pepo, Allah atujalie katika hao, ila atakayekataa. Qila waman ya aba ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani anayekataa pepo ya Rasulullah? Pepo, mtu akatae pepo, maisha ya furaha ya milele, kheri za kila aina, mna mahurul aini, mna vyakula, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, ndani yake kuna mambo ambayo jicho halijapatapo kuona. Manake kama umeona mwanamke mzuri wa aina yote, basi huko utakuta wanawake hujapatapo kuona wala hujapatapo hata kufikiria. Kila vile unavyofikiria sivyo. Unaambiwa unywele tu wa mwanamke wa peponi, kama unywele ule utaanguka katika hii dunia, basi dunia yote itakuwa inanukia. Huyo mwanamke yenyewe yukoje? Allah atujalie watu wa pepo, atuhitimishie tuwe waja tuliokuwa wema, tupate hatima njema, tukaingie kwenye pepo. Dunia si lolote, si chochote. Ukose kila kitu katika dunia hii, lakini usikose hatima njema, husnul khatima. Ukipata husnul khatima ndio umepata kila kitu. Na ukitaka wewe uipate husnul khatima, kila mtu muombee hii husnul khatima. Ya Rabbi, mja wako huyu msamehe, mpe husnul khatima. Kuna malaika na wao wanaitikia amin, wala kabilmithli, ya Rabbi, mtakabalie dua yake hii na yeye mpe huyu husnul khatima. Allah atupe husnul khatima. Uondoke duniani kwa furaha na kupokewa kwa furaha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mola wetu ni Allah, na sisi tunasema Mola wetu ni Allah. Semeni Rabbuna Allah, Mola wetu mlezi ni Allah, si mwingine. Ametutoa katika dhiki na faraja na shida na matatizo, akatuleta kwenye faraja, ni yeye, si mwingine. Na anapomchagua mtu yoyote kukufanyia ile ihsan au kukupa haki yako, kukutoa katika dhulma, ni yeye Jalla Jalalu, si mwingine. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wama tawfiqi illa billah, siwezi kuwafikishwa mimi isipokuwa na Allah Jalla Jalalu. Yeye ndiye muwafikishaji wa kila kitu. Kwa hiyo tunakushukuruni sana Waislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Hamkuwa na nguvu za kuja kufungua makufuli tukatoka gerezani, lakini mlikuwa mna ala iliyokuwa haizuiliki, adua. Mlimiliki dua, mlimiliki machozi na imani katika nyoyo zenu, mkazitumia kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye hazuiliki na mtu yoyote wala na kiumbe chochote kuzuia kilio cha mnyonge kisifike kwake. Na kilio cha mnyonge hatari, kinaangamiza. Kilio cha mnyonge kinaangamiza. Dua ya mtu mnyonge aliyedhulumiwa kinaangamiza, inaangamiza moja kwa moja. Lakini watu hawajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam katutahadharisha na hayo, kasema ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni, ogopeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, tambueni si vengine dua ya aliyekuwa mnyonge hakuna kizuizi baina ya dua hiyo na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuwa yuko karibu na mheshimiwa yoyote tu, inakuwa shida, anatumia vibaya. Ngoja basi nitakuonesha mie nani. Yeye atakuonesha kweli yeye nani, kwa sababu tu ana kiongozi fulani au mtu fulani anamtumia, basi atakutia kwenye shida kweli kweli. Sasa anayemtegemea binadamu anaweza kumtia shida kwenye binadamu mwenziwe. Je, anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala hafanikiwi lake? Atafanikiwa. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kama nyinyi ni waumini wa kweli, mtegemeeni Allah, na nyinyi wallahi mmemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mkamuomba sana, mkamlilia sana, sio nyie mliokuwepo hapa tu, lakini pia wake zenu, wazee wenu, ndugu zenu, kaka zenu, dada zenu wengine ambao hawapo hapa wamelia. Leo asubuhi ya leo nilikuweko marikiti ya ndio wapi kule fuoni mbele kule kuitaje Jumbi kule. Nimemaliza kununua vitu kidogo, nimeenda kupanda gari. Tulikuwa tumekaa tunasubiri hatujui hata hii gari ya nani. Basi nikawasalimia akina mama watu wazima, nikawajulisha mie fulani, ala tumeomba dua sana, alhamdulillah.
Takbir! Allah.
Na hawa si mmoja wala 100 wala 100,000 wala milioni moja, maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni wa Waislamu wanatuombea dua sisi watu wanyonge sana. Hivyo Allah asiitike dua. Alipasa mtu aliyekuwa na akili timamu aogope sana. Ikiwa dua ya mtu mmoja tu aliyedhulumiwa akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaangamia. Je, dua za watu mamilioni mamilioni bwana, Au pengine ni Tanzania, acha nje ya Tanzania. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa bwana, lakini msichoke kuomba, bado kuna ndugu zetu wako ndani. Tumetoka sisi 34 tulikuwa au katika gereza hilo moja tu kuna watu 220 wote Waislamu, ila mmoja tu ndiyo Mkristo, amepewa kesi ya ugaidi na amepewa na kesi nyingine za uhujumu uchumi. Kwa hiyo akaletwa eneo lile, na kila mmoja na lake, wengine wanasema usalama, wengine alimbadi. Tuko hivyo watu 220. Tumetoka watu wangapi? 34. Kwenye 220 ukitiwa 34 kumebakia 100 na ngapi? Na 86 wako ndani. Tuombe dua sana, tuombe dua. Allah viongozi wa nchi hii awape moyo wa imani na uadilifu, wawatendee haki, wasiendeleze dhulma ambazo zimeendelea kwa muda mrefu. Wale waliokuweko kule ndani ni Waislamu pia, wana familia, wanawake, wana watoto, wengine wana wajukuu. Manake kuna watu wazima wanaozidi zaidi ya miaka 90, na mzee mmoja mtu mzima zaidi ya miaka 90 ana ndugu yake zaidi ya miaka 80, ana ndugu yake mwingine ana miaka 74. Huyu nimehifadhi miaka yake kwa sababu amenipa cheti hasa ambacho yeye mwenyewe daktari alimuuliza miaka yako mingapi? 74. Wazee watu wazima Waislamu wanyonge kabisa, wanadhulumika, miaka inakatika, lakini haki yao hawajui hatima yao. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tusichoke. Kuomba ni ibada, adduau ibada. Anasema Mtume swalla sallam, dua ni ibada, na mu'min hachoki kwenye ibada. La yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi khairi mpaka mwisho wake inakuwa ni kuingia wapi? Peponi. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo tusichoke kuwaombea dua, Allah afariji na wao. Na ananikumbusha mwenzangu kuwa hiyo familia moja ina watu 7 kule ndani. Huyo mzee mtu mzima na ndugu yake na ndugu yake mwingine na watoto wao. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua, tusichoke. Muislamu usikose kuinuka usiku kila siku kuanzia saa 8, 9, 9:30, 10, inuka. Kwa kuchelewa 10, inuka mapema kabisa kabla haijaingia alfajiri. Ule ni wakati uliokuwa mzuri sana wa kuomba dua. Tia udhu, swali rak'ataini, ongeza na moja zitakuwa witri. Ukimaliza omba dua. Utakapojaliwa wewe kuomba, omba dua, wala usitafute dua maalum. Omba dua kwa Kiswahili. Ya Rabbi, waja wako wanadhulumika, ya Rabbi, hakuna wa kuwaokoa na kuwasaidia ila wewe. Ya Rabbi, watenze nguvu madhalimu, waja wako watoke, wafariji. Omba dua za kila utakazojaliwa kuomba, omba, usichoke. Na tuwaambie wake zetu katika majumba waombe, na wazee wetu watu wazima waombe. Tuombee ndugu zetu Waislamu na watoto wetu hasa waliokuwa mayatima waombe dua, waombe, waombe hasa. Tuifanye hii kazi kuwaombea ndugu zetu ili Allah wafariji. Hiyo ndio silaha yetu kubwa kweli kweli, na wallahi ni silaha inapiga kwa maana ya kupiga, haiachi. La tubqi wala tadhar, haiachi, haibakishi. Sisi tuombe dua tu. Wanyonge hatuna tunachomiliki, lakini tunachokimiliki ni hazina kubwa sana. Tunamiliki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe dua.
Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akufarijini kama mlivyokuwa ni sababu ya sisi kupata faraja, aingize furaha katika nyoyo zenu, wake zenu na watoto wenu na wazee wenu na familia kwa jumla. Afungue milango ya riziki ya kheri, riziki za halali, na atupe sisi na nyinyi husnul khatima. Ndugu wa Kiislamu, sitaki nikithirishe mazungumzo marefu. Kuzungumza tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini napenda kukuhusieni tupendane kama ni Waislamu, tusibaguane. Tuishi kama ni Waislamu wenye kupendana kama Waislamu, tusibaguane kwa misingi yoyote ya kimakabila wala misingi ya kimadhehebu, tuweke pembeni. Sisi ni Waislamu, tuombe Allah atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tuombe Allah atufishe Waislamu kama alivyoomba Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Ya rabbi qad ataitani min almulki, umenipa ufalme, wa 'allamtani min ta'wili alahadith, umenielimisha mimi kuweza kufasiri alahadith. Fatira as-samawati wal ard, wewe ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye msimamizi wangu duniani na akhira. Nabii Yusuf anaomba, hiyo ndio dua yake. Aya 101 Surat Yusuf sura ya 12. Anamalizia kwenye dua hiyo anasema, tawaffani musliman, nifishi hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tuishi hali ya kuwa ni Waislamu na tuombe Allah atufishe hali ya kuwa ni Waislamu, sio dhehebu fulani. Tuombe tufe Waislamu. Allah anatambua Uislamu, atambui madhehebu ya watu. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niunganishe na asalihin, waja wema. Mtume sala sallam kajitambua kama ni Muislamu kwenye sura Al-An'am aya 161, 62, 63. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama ana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Haya yote niliyoyatanguliza ndiyo niliyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, mimi ndiyo muislamu wa mwanzo. Mtume swalla sallam anajitambua yeye kama ni nani? Ni muislamu na sio mtu wa dhehebu maalum. Allah katuita katika Qur'ani sisi Waislamu, Surat Al-Hajj aya ya mwisho, wajahidu fillahi haqqa jihadi, iteteeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, yeye Allah kakuchagueni, hajakupeni uzito wowote katika dini. Millata abikum Ibrahim, ni milla ya baba yenu Nabii Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, Allah amekuiteni nyinyi ni nani? Waislamu. Huwa sammakumul muslimina min qabl, vitabu vyote vilivyotangulia huko nyuma Allah akakuiteni kwa jina kuwa nyinyi ni Waislamu. Wa fi hadha, na katika Qur'ani hii, liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnas, mpaka mwisho wa aya. Na ndio maana tukaambiwa, Imam katusomea, na mara nyingi nasoma aya ile, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jitambueni kuwa nyie Waislamu, ishini kama ni Waislamu, dumuni kwenye Uislamu, msife ila hali ya kuwa nyinyi ni nani? Ni Waislamu. Tujitambue hivi, itatusaidia kuondosha farka zote baina ya Waislamu. Shetani anatuletea mambo mengi ya balaa kutugawa Waislamu kupitia madhehebu na madude mengi ya kidunia. Tusikubali kutekwa na shetani. Tuombe kama alivyoomba Nabii Yusuf, Tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis-salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wal afu minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bado naomba utulivu kidogo. Programu zetu zinapoendelea, kwamba Amir kesha salimueni, kisha toa shukrani zake. Sasa kinachofuatia ni kwamba na sisi hali kadhalika tuweze kumpa mkono. Kila mmoja tutapata nafasi ya kumpa mkono bila kumkumbatia. Sasa tutabidi tueleze namna gani itapokwenda. Huwa tunachukua line, watu waliokaa kwa line ya mwanzo kutokea ni huku. Kwa hivyo watu wamekaa kujipanga kwa line, anaanza mmoja mmoja, alafu anakwenda, alafu ingawa watu wamezidi kidogo hapa sehemu hapa inabidi watajipanga watu. Lakini katika kazi hiyo tulikuwa tunaifanya hapa ni kwamba kuelezea baadaye katika kuwapa mkono tutamnyanyua Amir Faridi na wenzake wote tulikuwa nao watashiriki katika jambo hili la kuwapa mkono. Ataanza Amir Faridi alafu anafuatia wengine. Lakini kwamba ndugu zetu hawa katika muda wote ule ambao wako ndani basi walifikwa na matatizo kadha wa kadha. Wengine tunao hapa, tumeona Sheikh Rashid ambaye alipata matatizo kule ndani ya uti wa mgongo. Hivi sasa anatembea katika hali iliyokuwa ngumu, akajikwaa kidogo basi kaanguka. Hali yake ni ngumu. Na wote baada kutoka kwao ilipelekwa fanzo checking. Baada ya kufanya checking, kila mmoja akakutikana na matatizo yake. Wako wengine wana tatizo ya ini, wako wengine wana tatizo damu haendi nzuri, wako wengine magoti hayafanyi kazi. Lakini kimaisha hali kadhalika wengine wamepoteza maisha yao. Kuna wengine hali kadhalika wamekuta hakuna nyumba, nyumba zimeporomoka na watoto wao wote wamewakimbia. Sasa haya ni matatizo, na sisi ndio peke yake tunaweza sisi tukawafariji. Kwa tungeomba kwa niaba ya jumuiya ya maimamu kwamba tunapochukua nafasi hii ya kuwapa mkono kwa salimu, kwamba ni tunawapongeza na vile vile kuwapa pole. Tunawapa pole kwa mizani mkubwa, lakini tunapongeza kwa kufaulu ule mtihani kwamba muda wote na mwisho ikapatikana faraja ya kuweza kutoka. Kwa tunaomba kila Islamu aliyekuwa nacho mfukoni mwake atoe, aweke tayari. Nana atoe aweke tayari, akishampa mkono, akawapa mkono wote, basi moja kwa moja wakati anatoka tutaweka pale kikapu au tutaweka pale kitambaa, atatoa sadaka yake. Sadaka yake hiyo itaweza kusaidia katika ile dhiki na mashaka hilo. Hatuna kwa kwenda isipokuwa kwa Waislamu wenyewe, ndio kilio chetu. Sisi tunalia kwa moja kwa moja, rasilimali yetu ni watu ambao ni nyinyi. Kwa matatizo yote sisi tunatarajia kwa mashirikiano yetu haya ndiyo tuweza sisi kutusaidia. Sio mmoja lakini wote. Kule jela mara nyingi mnaulizwa mfadhili wenu ni nani? Mara nyingi ukifika basi nani anakufadhili huko nje? Wafadhili wetu sisi ni watu wetu wa ndani, Waislamu wenyewe. Tunapita misikitini, Waislamu kwa umoja wao wanafanya kitu ambao kitakuwa kikubwa, kama kwamba huyo mfadhili mmoja unamjua wewe. Kwa hiyo nafikiria tusitumie muda mrefu, isipokuwa tuanze kujitayarisha, kujipanga, jaribu kuwasaidia kujipanga. Shabdala simama. Ingawa kwa msema. Shabdala simama. Huyu Shabdala Said Madawa maarufu ndiyo katibu wa jumuiya ya Muamsho. Naye ni watu katika moja kwa moja waliokuwa ndani pamoja na Amir Faridi. Na tunaye ndugu yetu Rashid Ali Nyange huyu hapa. Kama tulipopita tukazungumza kwa ndugu yetu mmoja, mgongo wake, tindi ya mgongo imekatika, hawezi kufanya chochote. Nana basi huyu ndio Rashid Ali Nyange, naye kwa niaba ya wenzake amekuja kuweza kumuona hapa, lakini shukrani zote ishatoa Sheikh Faridi kwa niaba yao. Kwa hivyo tumewachukua kwa vile hatukuwa na uwezo wa kuweza kuwachukua wote kwa pamoja watu 34, lakini tumechukua wale baadhi ili Zile kiu zenu zipungue, na kuweza kuwaona ndugu zetu hawa katika mashirikiano yetu kwa muda wote walikuwa ndani. Kwa hivyo nafikiria bila kupoteza wakati, tuanze kutokea huko.
Mstari wa mbele
Haya, mstari wa mbele wajipange, mstari wa mbele, mstari wa mbele wainuke.
mstari mmoja tu
Mstari mmoja tu, niwekeni kama mlivyo, wafanye mstari mmoja tu watu walioko mbele, fanyeni mstari mmoja tu wa mbele, na ataanza,
hiyo ndo shekhe, hiyo ikaike kule mlangoni
wataanza huko, mtu wa mwisho huko ndio aanze huko, atoke mtu wa mwisho aanze huko, atoke huko, akitoka huko sadaka yake mkononi ataweka pale kwenye nini.
zaidi na kusalimia
Haya, tupe nafasi ya kutoka mtu hapo, Tupatikane nafasi ya kutoka mtu. Na kwenda uzuri, tulifanya haya kiwanjani huko, watu wengi mtu wa mwisho huko huko.
Twende huko
Sadaka yako utaweka pale insha Allah.
Simama, mwingine afuatie, mwingine afuatie, moja moja.
Mwingine afuatie, mwingine afuatie. Usichomoe katikati, toka kutoka mstari. Haya, hii ndio tulikuwa tunaona. Hali ngumu sana tulikuwa nayo ndugu zetu, wengine wamekamatwa, wamekanyagwa katika vifua, wengine wamekatwa magoti kwa mateke. Hali mradi haya ni mambo ya ndani, ni mambo ambayo yanaweza kutokea wakati wowote. Kwa hivyo hatuna njia ya kuwafariji isipokuwa tuweze kwenda nao katika hali ilivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuunganisha.
watu wasiinuke nyuma, kuinuka
Usiinuke mpaka mwambiwe, msiinuke mwambiwe. Ikisha hivi itaingia line nyingine ile kuko mbele hapo. Naona? Au utatoka nje huko kwa hivyo. Kwa hivyo ndugu zetu, hii leo ni siku yenu, tena ni siku iliyokuwa kubwa ya faraja kubwa sana ambayo zile nyoyo zetu zitaanza kurudi. Kwa hivyo ulichokuwa nacho chote mkononi, hata kama shilingi 2, hata kama shilingi 100, mwenzako atatoa mbili zitakuwa tatu. Usione tabu, ulicho nacho chochote wetoa, na inshallah Mwenyezi Mungu kishatoka katika mizani hiyo, kitahesabika. Zangu katika Uislamu, hili ni jambo letu ni kubwa sana. Kilio chetu kilikuwa kikubwa sana. Hakitoki machozi. Kilio kilikuwa hakitoki machozi kinakuwa ni kigumu mno mno mno. Waislamu, tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi. Tujitahidi, tujitahidi. Tujitahidi. Watu wote watulie vile vile, wasitoke, usiwe na haraka. Kwa sababu moja kwa moja tukimaliza hapa mlango mstari wa mbele hapo ndio unaoshuka. Mliokuwa nyuma huko mnaondoka, mnaunga huku, hatukupanga mpango huo. Je, tulieni huku mtakwenda kwa tumaliza yote. Barakallahu fikum inshallah. Allah fikum inshallah. Asante sana. Tukimaliza hapa moja kwa moja mstari wa mbele unaunga kule. Alafu mwisho moja kwa moja tubakie wabakie, kwa sababu moja kwa moja Sheikh tutampa aombe dua, kwa sababu watu wamekaa miaka 9 haoni uchafu wote, dua yake ni mustakbali, dua yake ni ya kujibiwa tu moja kwa moja. Kwa hivyo ni vyema mtu shida zako zote kuomba dua moja kwa moja na wewe uwepo, tia nia yako. Mstari mwingine wa tayari tunakwenda uzuri huko mbele, nyuma msitoke huko. Barakallahu fik. Barakallahu. Magereza yote yamaliza, walikuwa Segerea wakachukua karibu miaka 3, ikaonekana bado haba. Asante baba, inatosha, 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 inatosha. Wakakaa miaka 3 Segerea, wakaondoshwa kwa kuwa wanapata raha pale, wakaenda wakawekwa jela nyingine ili wapate kudhalilishwa zaidi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, subra kubwa sana tulikuwa nayo na walikuwa nayo wao mpaka kufika hii leo tunasherehekea hapa, tunapeana mikono baada ya miaka 9. Baraka. Wanyuma wasiondoke huko, wasubiri, usifanye nini hii, tunakwenda kwa line, utamaliza sasa hivi hapa. Barakallahu fik sana. Asante sana. Barakallahu.
Mwalimu, twende kakupeleke. Twende kakupeleke.
Barakallahu. Sasa tutamaliza, sasa tutamaliza. Usisahau kuweka sadaka yako, hata kama shilingi 100 basi itaongezeka, leo moja atakuwa 2, basi atakuwa 3, itasaidia. Chochote kilichokuwa nacho basi weka hapa.
Nyasini katika mashamba ya mwanzo kabisa kabisa kuwaona mashehe wetu katika muda wa miaka 9. Baraka kubwa sana, baraka kubwa sana. Chukua sadaka yako, weka pale, na hiyo itatoa katika mizani. Kupeana mikono ni muhimu katika Uislamu, inaunganisha ndugu zenu, na pia madhambi yanaporomoka kwa nia safi na ikhlasi. Na yote ambayo atataka, ana simu za kubwa WhatsApp, basi atakana YouTube, kuanzia Z Television ZNZ, salamu na shukrani za mashehe utapata katika kuona. ZJJ Television ZNZ, salamu na shukrani za mashehe utakuta utapata mizuru yote sehemu zote kwa tumepata tulizopita kuweza kusalimia, kuweza kujua gani ambacho kinatendeka. Na hutuba vile vile ya Sheikh Msele utapata aliyotoa uwanja wa Lumumba siku ya Idi, na vile vile utapata hutuba ya mwanzo Sheikh Msele aliyotoa Masjid Sahaba.
Pia wasikilize dua ya shekhe, yuko miaka 9 sio masara, haoni uchafu wowote. Kwa hivyo dua hiyo itakuwa mustajabu. Kwa hivyo watabaki wasubiri subiri shida zao huko, ndio wakati wa kufungua dua nao.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil-haqq ila siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha jami'a ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha jami'a sayyiat wa tarfa'na biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وفقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء حساب مصيرنا، واختم بخاتمة الرضا أعمالنا واجعل على توحيد آخر عمرنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.